E bwana, kitu ambacho sasa hivi watu wengi wanaonekana kukisubiria kwa hamu ni neno tamko, au sio? Tamko kutoka kwa Diamond Platnumz kwamba hivi hivi vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuvuma na skendo tofauti tofauti kwamba Tanasha Donna Oketch bwana pamoja na Diamond Platnumz jini mkatakamba kashafanya yake. Je, hii kitu na ukweli ndani yake au ndo mambo ya kiki kiki na nini? So unajua tena hapa Tanzania design kama mastaa wetu hawa mambo ya kiki wameiva. Yaani ukisema kiki basi WCB ndipo ulipozaliwa. Sasa watu wengi sasa hivi kitu ambacho wanakisubiria ni tamko kutoka kwa Diamond Platnumz kwamba hivi vitu ambavyo vinaonekana kwenye mitandao ya kijamii vina ukweli ndani yake. Si unajua kipindi hili sakata linaanza, Diamond Platnumz alikuwa Los Angeles huko Marekani, alikuwa akifanya show, au sio? Lakini pia alikuwa ameenda kule akaonekana yuko kwenye ofisi au kwenye studio ya Swizz Beatz pamoja na Alicia Keys. Design kama walikuwa na rekodi pale na nini, na moja kati ya video ambayo Babu Tale aliweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na mimi muungwana nikakusogezea nikakupatia uhondo kwamba ni nini ambacho kinaendelea kule. Design kama walikuwa wanasikiliza ngoma fulani hivi ambalo watu wakaanza kusema kwamba inawezekana ikawa ni Gere Remix au inawezekana ikawa ni ngoma ya Wanga ya Lava Lava pamoja na Meja Kunta, lakini inavyoonekana ni kwamba Swizz Beatz pamoja na Alicia Keys walikuwa na vibe kubwa la hatari. Sasa achana na hicho kitu, Diamond Platnumz bana kwenye kipindi wapo pale studio alikuwa design kama wenzake wana vibe, lakini yeye hana vibe. Watu wakaanza kusema kwamba mbona Diamond Platnumz anaonekana kama vile mgonjwa, anaonekana kama vile design kama anaumuumwa, nini tatizo, nini ambacho kiko nyuma ya pazia? Watu wakasema kwamba inawezekana huyu jamaa stress zinamsumbua. So unajua tena ya inawezekana kashajua labda mpenzi wake kashachomoa kamba na nini, so unajua, so alikuwa labda na mawazo. Watu wakaanza kusema kwamba inawezekana huyu jamaa kuna kitu ambacho kinamsumbua, ona wenzake walivyo na vibe, lakini yeye hana hata vibe, anaonekana kama mgonjwa mgonjwa hivi. Sasa Diamond Platnumz sasa hivi kasharejea, yuko hapa nchini Tanzania na watu wapo macho, wako chonjo kusubiria nini tamko la Diamond Platnumz, lini litatoka, atatamka nini, au sio, kuhusiana na hii skendo ya kwamba Tanasha Donna Oketch wameachana au rahasha. Tanasha Donna Oketch kasha unfollow wa watu wote, wasanii wote wa WCB, haijalishi ni Mbosso, Rayvanny, Lava Lava, sijui nani, wote wamelamba unfollow, au sio? Lakini kasoro tu namuona pale producer Raiza, lakini pia namuona pale director Ken bado yupo yeye, lakini pia Romy Jons bado yeye, Tanasha Donna Oketch kamfollow. Manake ni kwamba hao tu ndo waliobaki, lakini Diamond Platnumz, Mama Dangote, Esma Platnumz, Queen Darleen wote wamelamba unfollow, au sio? Na block juu. Kwa hiyo nini ambacho kinaendelea exactly, au sio? Tanasha Donna Oketch yupo nchini Kenya na aliondoka yeye pamoja na mtoto wake, na aliweza kutusanua hilo kwa kutumia Insta story yake kwamba bwana anaondoka na nini. Mwisho wa siku pia akaenda mpaka kwenye page ya Mama Dangote akamuaga pale, au sio? Akaandika ujumbe kwamba it's time to say goodbye, kwamba ni muda wa kusema goodbye, na akasema kwamba asanteni kwa yote ambayo mlinifanyia. Watu wakasema kwamba hivi Tanasha Donna Oketch kwani kuachana na mwanaume ndo mpaka aanze kuagaga kwenye mitandao ya kijamii na nini? Asivi Tanasha Donna Oketch design kama anakuwa anaposti vitu ambavyo vinatia watu wasiwasi. Anaposti mara Yesu na shetani wanapimana kama nguvu hivi, alafu akasema kwamba wewe unamhofia nani hapo zaidi? Hiyo posti akaifuta. Sasa design kama anajishtukia shtukia hivi, au sio? Na watu wanajiuliza kwamba nini ambacho Tanasha Donna Oketch kimempata, au sio? Ukizingatia pia zile kwenye Insta story yake vitu ambavyo anakuwa na viposti design kama vinachanganya changanya hivi, vimebezi sana kwenye mambo ya Mungu, mpaka watu wakaanza kusema kwamba da, Tanasha Donna Oketch kabadilika kawa mhubiri, kawa nabii, au sio? Kwa hiyo mambo ambayo anafanya kwa namna moja au nyingine lazima yanawaweka watu katika uhali fulani hivi ambao ni wa utata. Juma Lokole ni moja kati ya watu wa karibu sana na familia ya WCB, ameweza kuulizwa jana, ameweza kufunguka yaliyo yake. Na lakini pia Esma Platnumz naye pia aliweza kufunguka kwamba yeye mwenyewe anashangaa, yani haelewi. Anasema kwamba binafsi yeye hawezi kuingilia penzi la Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch bwana. Hawezi. Kwa nini aingilie yani? Anasema na wale watu wote ambao wanamtupia lawama, kwa sababu nimeweza kupita kwenye page yake ya Instagram. Nadhani jana nilikuletea hiyo story kwamba Esma Platnumz anaonekana kulaniwa Vikali ya kutukanwa nini, kwamba oh bwana wewe ndio umesababisha, wewe sijui ndo nini. So unajua zile ya watu wa mitandaoni waga wana mambo kweli kweli, wakisha kuamlia kwamba wewe bwana ndo muhusika, wanakukazia kweli kweli yani. Kwa hiyo kuna wengine ambao walimtupia mpaka laana kwamba watoto wako wa kike na wenyewe watakuja wapate haya mambo ambayo unawafanyia wenzio na nini. Esma Platnumz aliweza kujibu kwamba kama mimi kweli nimehusika kwa hilo, basi Mungu atanifanyia mabaya, au sio? Au Mungu atanilipiza mabaya. Lakini kama tu mnahisi kwamba mimi nimefanya lakini sijafanya, basi hizo laana zenu ziwarudie wenyewe, au sio? Yalikuwa hayo ni maneno ya Esma Platnumz kuhusiana na, yani ni kama vile majibu kuhusiana na yale maombi ambayo mashabiki wengi walikuwa wanamtupia kama laana fulani hivi kwake pamoja na familia yake kwa ujumla. Watu wengine wanasema kwamba Mama Diamond Platnumz bwana ndo anahusika, lakini Juma Lokole jana aliweza kumtetea na kusema kwamba Mama Diamond bwana hahusiki bwana. Anahusika kivipi yani, au sio? Anahusika kivipi? Kwa sababu Mama Diamond kwanza wagaangili mapenzi ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. Yani Diamond mwanamke yoyote ambaye atakuja naye fresh, au sio? Ili mradi tu anakubaliana na mwelekeza, hapa tunafanya hivi tunafanya hivi, wanaishi fresh. Yani hampangii Diamond Platnumz kwamba bwana mimi nataka mwanamke wa hivi, nataka mwanamke wa hivyo. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa na mtuhumu Mama Diamond kwamba kahusika kumfukuza Tanasha Donna Oketch kutoka kwa Diamond Platnumz, sio kweli bwana, ni kitu ambacho ni cha uongo, au sio? Hausiki kabisa hata kidogo. Ni stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii na Wakenya wanaonekana kuja juu bwana na kusema kwamba da, yani mmetufanyia hivi Diamond Platnumz bwana asije kuperform au asije show yoyote ile Kenya, maanake akomee huko huko Tanzania, Rwanda, Burundi, wapi huko Mombasa, wapi huko Uganda, lakini Kenya asahau, kwa sababu akienda watampiga hata na mayai binza. Rayvanny Vanny Boy na yeye ameweza kutusanua leo kwa kuposti kwenye Facebook jumbe mbili ambazo zilikuwa ni kama vile vijembe vijembe hivi, au sio? Ya Rayvanny naye sijui ni lini ambapo ameanza Uswahili Swahili huu. Anasema kwamba tumeshamaliza Kenya, Uganda na Tanzania, sasa hivi tumebakiza nchi mbili tu, Rwanda na Burundi. Mnataka tuanzie wapi? Rayvanny anauliza watu hivyo bwana, mnataka tuanzie wapi? Kwa hiyo manake alikuwa anamaanisha kwamba brother wake au bosi wake Simba Diamond Platnumz Chibude Chibudenga kashamaliza nchi zote tatu, maanake zote kuna wawakilishi wake. Uganda kuna Tiffah pamoja na Nillan, Kenya kuna Nasibu Junior, hapa Tanzania kuna Dylan. Asa Rayvanny alikuwa anauliza kwamba vipi bwana, tunahamia nchi gani tena? Tuhamie Rwanda au Burundi au ndo hivyo tukamilishe tu East Africa tutoke nje, maana yake wahamie Ghana, Marekani huko Nigeria wapi, lakini Tanzania nahisi hapa East Africa nchi kubwa ndo hizo tatu, Kenya, Uganda na Tanzania. Labda sasa aanze kutembelea na Rwanda, Burundi pia. Nimepita kwenye comment wanasema kwamba bwana, umetosha kutembea nchi nchi, njoo tuanze mikoa za humu Tanzania. Maana yake aanze kuchukua kutoka Kilimanjaro, anakaa naye hata ndani ya mwaka mmoja, anampiga tena matukio, anachukua kutoka Mbeya, mwingine wapi huko sijui Musoma, sijui mwingine Mwanza, Tabora, sijui wapi Singida, sijui nini, au sio? Ya, lakini yani watu ndo walikuwa na shauri hivyo, manake aache kutembea nchi aje aanze mikoa sasa. Bwana, ni moja kati ya stori ambayo inaonekana kutembea sana na kutrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini kikubwa ni tamko kutoka kwa Diamond Platnumz kwamba hivi ni kweli kamuacha Tanasha Donna Oketch au rahasha. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.